Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mti huu unaitwa mkunungu. Mti huu ni mujarabu sana na ni mti ambao unafanya mambo mengi katika maisha yetu. Naam, mti huu kama unavyouona ni mkunungu. Mkunungu ukichanganya na mti mmoja inakuwa miti miwili. Naam, mti huu kuna mti wenzake ambao nitakuonyesha pia. Ukichanganya miti hii kwa pamoja unapata kitu kinachoitwa nguvu za kiume. Kwa wale wanaume wanaohangaika, wanapata shida, tabu na aina mbalimbali kwa ajili ya maradhi ya nguvu za kiume. Naam, dawa hii inatibu kabisa nguvu za kiume kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama wewe unasumbuliwa sana na nguvu za kiume, nenda katafute mti huu unaitwa mkunungu. Mti huu huitwa mkunungu. Kwa hiyo utatafuta mkunungu, mti kama huu utapachua maganda. Utapachua maganda, utachukua maganda, maganda haya ndio maganda ambayo utakwenda kuyachemsha pamoja na mti huo ninaokuelekeza. Na mti huo ninaokuelekeza unaitwa mnyumbunyumbu au mumbu. Mumbu ni aina ya mti fulani ambao ukiuchukua pamoja magome ya mumbu au mnyumbunyumbu ukachanganya na mti huu, basi dawa hizi upo uwezekano kabisa wa kutibu swala la nguvu za kiume. Lakini pia kwenye ukataji kuna namna ya ukataji wa miti hii. Unapokata huu mti unakata magome. Magome wakati wa kukata kuna magome ambayo yanafunika wakati wa kudondoka, lakini kuna ambayo yanafunua. Naam, dawa hii tunatumia maganda ambayo yamefunua tu, na unachukua unakwenda kuchemsha mti huu wa mumbu pamoja na mti huu hapa ninaokuonyesha. Naam, miti hii katika kuchemsha kwake pia inatibu tatizo la kibofu. Kuna mtu kibofu chake labda haja ndogo inakuwa ina rangi, haja ndogo haijasafishika. Kwa hiyo anaweza pia kutumia mti huu peke yake, akachukua maganda kisha akaenda akachemsha akanywa. Dawa hii hutibu kabisa tatizo la kibofu ama tatizo la kibofu. Kuna mtu akienda chooni, basi akienda uani anakuta haja yake inakuwa ni nyekundu zaidi, na mti huu unaweza kutibu tatizo hilo. So mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah, tupo kwa ajili ya kupeana faida. Basi nikutakia siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.